Hii ni Mtoro TV.
Wassalatu wassalamu ala nabiyil a'zam Muhammadin dhil makarim wash-shiyam wa ala alihi wa ashabihi humati ad-din al-aqwa. Amma ba'd, ayuha al-muslimuna al-kiram, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika Uislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha na kutupa nguvu sisi viumbe wake na kutuelekeza katika muda huu mtukufu uliokuwepo katika siku tukufu, tena ndani ya mwezi mtukufu, tukiwa tumo ndani ya nyumba yake tukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada yake tukufu. Jambo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo tunapasa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili. Lakini pili, kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alitumia uhai wake wote kwa ajili ya kutufikishia yale yote aliyoamrishwa na Mola wake, na akaweza kutufikishia kutokana na yote ambayo yaliyokuwa yanamsibu. Hakushindwa kulifanya hilo wala hakupata tabu kutokana na tabu mbalimbali zilizokuwa zinamzonga, lakini alifikisha yale yote aliyopewa na Mola wake kutufikishia bila kujali shida zake, tabu zake na mazingira ambayo aliyokuwa nayo. Akatoka duniani hali ya kuwa ametufikishia kila lile ambalo Mola wake alitaka atufikishie, na akatuachia dini iliyokuwa safi kabisa. Ukishikamana na mafundisho yake unakuwa umefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Lakini tatu ni kuhusiana juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumche Mwenyezi Mungu, kwani katika kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kuna mafanikio yetu duniani na akhera. Kumcha Mwenyezi Mungu ndio kuna kusogea, lakini kumwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutosifika na sifa ya uchaji inakuwa ni hasara ambayo itatukuta sisi duniani na akhera. Kupitia hilo basi tunahusiwa tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, na wakati wote ule ambao unapokuwa uko hai, ukiwa uko macho, basi unahitajika maisha yako yote yawe yapo katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika Uislamu, baada ya utangulizi wa mambo hayo matatu, hotuba yetu tutaiangalia kwa ufupi umuhimu wa kuombeana dua tukiwa tuko hai ama tukiwa tumekufa, kujiombea sisi wenyewe na kuwaombea wenzetu bila kuwasahau wazazi wetu. Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba mbingu na ardhi vikiwa vimeshikamana na akaviachanisha mbingu kukaa juu na ardhi ikawa chini, pale aliposema hivi, hamuoni kwamba ardhi na mbingu kanata rataqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Hamuoni basi Mbingu na ardhi zilikuwa zimeshikamana tukaziachanisha, lakini tukayafanya maji kuwa ndio uhai wa kila kiumbe kilichokuwepo katika ardhi hiyo. Mwenyezi Mungu alipoitandika ardhi na akakusudia kumweka mwanadamu, basi alimuandalia mambo mengi ambayo mwanadamu huyu atakuja kuyatumia katika ardhi hiyo, lakini pia akamwekea miongozo na taratibu maalum za kutumia neema zote ambazo zipo katika ardhi. Lakini mwanadamu huyo akapewa mambo makuu matatu: akapewa sikio, akapewa macho, akapewa na moyo kwa maana ya akili, ili avitumie vitatu hivi kwa ajili ya kutumia neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea katika ardhi hiyo, ili aweze kuwa ni mwanadamu anayetambua. Lengo kubwa ni kufikia level ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumcha yeye Mwenyezi Mungu na kutambua Mwenyezi Mungu ndio kaviweka vyote duniani na hakuna kile ambacho unachokifanya ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakukadiria. Kila kitu kipo katika mizani na mikidari maalum ili uweze kukitumia kwa utaratibu maalum na kufuata miongozo aliyotuwekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa miongozo hiyo ni watu kuoana. Baada ya kuoana tunatarajia watu wanapata vizazi. Baada ya kupata vizazi, vizazi hivyo vinahitajika kulelewa katika mazingira ya Kiislamu kama jinsi wazazi walivyofanya kutulea sisi na kutufikisha hapa tulipofika. Lakini nini ambacho tunahitajika kukifanya? Kikubwa ni kuombeana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuombeana Mungu tukiwa hai, lakini pia kuombeana Mungu tukiwa tumekufa. Leo hii tunawazika wazazi wetu, tunawazika majirani zetu, tunawazika wapendwa wetu, tunawazika marafiki zetu na tunawazika watu mbalimbali. Je, baada ya kuwazika pale ndio inakuwa mwisho wao? Ama yapo mambo mengine ambayo tumeamrishwa tuwafanyie wenzetu? Tukishawapitia katika makaburi, maana yake yamekwisha ya kwao, na sisi majukumu yetu kwao yamekwisha. Ama yapo majukumu ambayo tunahitajika kuwafanyia? Uislamu haukuishia hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ameishi umri wa miaka 63 na akaishi miaka 23 katika dawa, hakuacha tu, alitufundisha ya kufanya. Lakini hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia alitufundisha ya kufanya kwa ajili ya kuombeana. Na haya yote ni mifano ambayo tunaisema kila siku kupitia mimbari hii tukufu kwamba Nabiiullah Ibrahim na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo kiini cha kuchukua, ndio sehemu ya kwenda kuchukua viigizo vile ambavyo sisi tunataka kuiga kwa ajili ya sistimu na utaratibu wa maisha yetu sisi tuliokuwa nayo. Na lazima tupate mafundisho kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hakuacha jambo ila ametufundisha kwalo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuelekeza ni jinsi gani tuombeane, tujiombee sisi na tuombee wenzetu. Akaleta Qur'ani, akatuhifadhia ndani ya Qur'ani na akatuelekeza tuielekee Qur'ani ili tuweze kupata mafundisho hayo ambayo yatatusaidia sisi katika kujifundisha mambo mbalimbali. Katika kuombeana dua tutaipata mifano kwa mitume mitatu. Tutapata kwa Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, lakini pia tutapata kwa Nabiiullah Nuh alayhi salatu wasalam, lakini pia tutapata jambo hilo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa wote walikuja kutuonyesha ni jinsi gani tunahitajika tujiombee, tunahitajika tukithirishe kufanya istighfari, hususan katika mwezi huu mtukufu tuliokuwa nao, kama jinsi ambavyo tunahimiza kila siku na kusema ndani ya miezi mitukufu ndio sehemu ambayo tunahitajika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukizingatia mwezi huu wa Rajab ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe katika kheri, tuwe katika kufanya ibada mbalimbali, tuwe katika kujikurubisha kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tujiombee sisi wenyewe, tuombe msamaha kwa yale ambayo tulimkosea Mwenyezi Mungu, lakini tusiwasahau wazazi wetu na ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki kuwaomba. Ili jambo lina asili, wala si vibaya kulifanya. Qur'ani imeeleza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaja kulieleza. Tukimwangalia Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, ukichukua surati Ibrahim ukaenda katika aya 41 utamuona Nabiiullah Ibrahim anasemaje.
Nabiullah Ibrahim anatuambia rabbana ighfir li waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Haya ni mafundisho kutoka kwa Nabiullah Ibrahim, ni 41 sura Ibrahim. Anasema rabbana ighfir li waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Sehemu ambayo tunahitajika kuiona ni hii ambayo Nabiullah Ibrahim anatuonesha umuhimu wa kuomba istighfari, umuhimu wa kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, umuhimu wa kujiombea. Anasema rabbana ighfirli, ewe Mola wangu, ewe Mola wetu, nisamehe mimi, lakini si mimi peke yangu, wali walidayya, na uwasamehe wazazi wangu wawili, manake babangu na mama yangu, wakiwa wapo hai ama wamekufa, ya Rabbi wasamehe. Lakini Nabiullah Ibrahim hakuishia hapo, akaendelea kusema walilmu'minina, na waumini wote Mwenyezi Mungu tunakuomba uwasamehe makosa yao na uwasaidie wakiwa hai ama wamekufa. Huyu ni Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Yeye anatuonyesha umuhimu wa kuomba na kujiombea istighfari na kujiombea dua na kuwaombea wazazi wawili, lakini bila kusahau kuombeana. Tunajifundisha nini? Tunajifundisha maisha yetu sisi tunahitajika yasiyo maisha ya ubinafsi. Tuwe na maisha ya kujiombea na kujisaidia, lakini tuwe na maisha ya kuombea wazazi wetu na kuwasaidia wazazi wetu, lakini tuwe na maisha ya kuombea waumini wenzetu wa Kiislamu na kuwasaidia waumini wenzetu wa Kiislamu. Wala tusiwi sisi peke yetu tu ni wenye kujitegemea. Ingekuwa hivyo, Nabiullah Ibrahim angesema yeye mwenyewe, Mwenyezi Mungu nakuomba nisamehe mimi na uniongoze mimi na unikutanishe na radhi zako, angejisema mwenyewe. Lakini Nabiullah Ibrahim katika 41 sura Ibrahim anasema Rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yauma yaqumul hisab. Mola wangu nakuomba unisamehe, nakuomba unisaidie, nakuomba uniongoze, lakini si mimi peke yangu, na wazazi wangu wawili, kwa sababu wao ndio sababu ya mimi kuwepo kwangu hai, na wao nakuomba Mola wangu wasamehe, na kuomba Mola wangu waongoze, na kuomba watie kwenye rehema zako. Lakini si hao tu, walilmu'minina, na waumini wote dunia nzima. Ya Rabbi, na kuomba uwasamehe, na kuomba uwaongoze, pia na kuomba uwasaidie na uwape kheri duniani na akhera. Huyu Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Lakini si yeye tu, tumwangalie Nabiullah Nuh alayhi salatu wasalam, anatuambiaje naye? Ukiangalia suratu Nuh, chukua 40, chukua aya 28 ya suratu Nuh, anasema nini? Naye anasema rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minati wala tazidi dhalimina illa tabara. Huyo Nabiullah Nuh alayhi salatu wasalam, naye anasema vile vile kama alivyosema Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Anasema nini? Rabbi ghfirli waliwalidayya, lakini waliman dakhala baitiya mu'mina walilmu'minina walmu'minati. Haya ni maneno anatuambia Nabiullah Nuh alayhi salatu wasalam. Anasema yeye Mola wangu, Rabbi, ewe Mola, ghfirli, nisamehe mimi, niongoze mimi, nisaidie, lakini si peke yangu, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili. Mwenyezi Mungu nakuomba uwasamehe, na kuomba uwasaidie, na kuomba uwaongoze. Si hao tu, waliman, na yule ambaye dakhala baitia, aliyoingia katika nyumba yangu mu'minan, hali ya kuwa ni mu'min, na yeye muongoze, msaidie, muhurumie na umpe kheri katika maisha yake. Hakuishia hapo, akasema walilmu'minina, na uwasamehe uwaongoze waumini wa kiume, walmu'minat, na uwasamehe na uwaongoze waumini wa kike. Hawa wote Mwenyezi Mungu ninakuomba kwa uwezo wako waongoze na uwasaidie, lakini wala tazidi dhalimina illa tabara. Ushahidi uko wapi? Ni pale Nabiullah Nuhu aliposema, Rabbi, ewe Mola, ewe Mola wa mbingu na dunia, ghfirli, na kuomba nisamehe makosa yangu, na kuomba niongoze katika mambo yangu, Na kuomba uwe ni msaada wangu katika maisha yangu ya dunia na akhera, si mimi peke yangu. Waliman dakhala baitia, na yule ambaye aliyoingia katika nyumba yangu mu'minan, hali ya kuwa ni mu'min, na yeye na kuomba Mola wangu msamehe makosa yake, na kuomba Mola wangu muongoze, na kuomba Mola wangu msaidie. Lakini si hivyo tu, walilmu'minina, na waumini wote wa kiume dunia nzima, Mola wangu na kuomba wasaidie, Mola wangu na kuomba wasamehe, Mola wangu na kuomba waongoze, Mola wangu na kuomba waweke mbele ya macho yako na tasarufati zako. Walilmu'minati, na waumini wa kike vile vile, Mola wangu na kuomba uwasamehe, na kuomba uwaongoze, na kuomba uwahurumie, na kuomba uwasaidie wakiwa hai na wale ambao walokwisha tangulia, Mola wangu pia na kuomba uwasaidie. Huyu ni Nabiullah Nuh alayhi salatu wasalam. Hakuenda mbali katika mafunzo aliyotufundisha Nabiullah Ibrahim, na yeye pia vile vile anatufundisha kwamba tujiombee, lakini tusiwasahau wazazi wawili, baba zetu na mama zetu, wakiwa hai tuwaombee msamaha, tuwaombee kheri, lakini pia wakiwa wamekufa tuwaombee msamaha na tuwaombee kheri. Haya ni mafunzo ambayo tunayapata kwa Nabiullah Ibrahim, lakini pia tunayapata kwa Nabiullah Nuh alayhi salatu wasalam. Anajiombea yeye na anawaombea wazazi wake wawili, lakini anawaombea waumini wote wa kike na wa kiume, waliokuwa hai na waliokwisha tangulia. Huyo ni Nabiullah Nuh alayhi salatu wasalam, 28 surati Nuh ya mwisho mwisho. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye katuambia nini? Katufundisha nini katika haya ambayo tufundisha Nabiullah Ibrahim, akatufundisha Nabiullah Nuh? Je, na yeye ameacha hivi hivi? Hapana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza mtume na yeye yapo alitufundisha. Ukirejea katika surati Muhammad aya ya 19, mtume naye anatufundisha jambo. Anatuambia nini? Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Mungu anamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Angalia Mtume Muhammad, mtume ambaye amesamehewa madhambi yake yote, hana dhambi hata moja, lakini na yeye anashughulika na nafsi yake. Anaambiwa na Mola wake, fa'lamu annahu, tambua, la ilaha illa Allah, hakuna anayepasa kuabudiwa, hakuna mola yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambiwa mtume, wastaghfir li dhanbika, jiombee msamaha, jiombee toba, jiombee kwa Mola wako kusamehe makosa yako, akuongoze katika mambo yako. Anaambiwa lakini walilmu'minina, usiwasahau kuwaombea waumini wote duniani, waombee na wao Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao, awaongoze. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa swala la kuombeana, kuwaombea wazazi wawili na kuombea waumini wote na kujiombea ni mambo ambayo yamo ndani ya Qur'ani. Ukienda kwa Nabiiullah Ibrahima utalipata hilo, ukienda kwa Nabiiullah Nuh utalipata hilo, ukija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kwa yeye unapata jambo hilo, kwamba unajiombea dua, unaomba msamaha kwa Mola wako, usiwasahau wazazi wako wakiwa hai ama wakiwa wamekufa. Waliwalidayya, wote wanasema waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, babangu na mama yangu, wakiwa hai Mwenyezi Mungu waongoze, wakiwa hai Mwenyezi Mungu wape afya njema, wakiwa hai Mwenyezi Mungu aondolee misukosuko ya dunia, wakiwa hai Mwenyezi Mungu wape mwisho uliokuwa mwema. Lakini wakiwa wamekufa, ya Rabbi wasamehe, ya Rabbi warehemu, ya Rabbi wasamehe makosa yao na uwakutanishe na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakiwa wamekufa na madeni, e Mola wako, tunamlipia mzazi wetu aliyetangulia madeni yake yote. Hiyo yote ni sehemu ya kumwombea mzazi wako, lakini usiwasahau waumini. Aya hizi tatu kutoka kwa Nabiiullah Ibrahim, kutoka kwa Nabiiullah Nuhu na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunajifundisha nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza, unatakiwa ujiombee muda wote, unatakiwa uombe toba kwa Mola wako, unatakiwa ujiombee katika maisha yako wakati wote, hususan ndani ya miezi hii mitukufu tuliyokuwa nayo.
Unahitajika ujielekeze kwa Mola wako. Lakini nukta ya pili, usiwasahau wazazi wako. Usimsahau baba yako vyovyote atakavyokuwa, wala usimsahau mama yako vyovyote vile atakavyokuwa, awe mzuri kwako awe mbaya kwako, hutakiwi kuwasahau kwa sababu hao ni wazazi wako. Waombee dua wakiwa wako hai, waombee maghfira wakiwa wapo hai, lakini pia wakiwa wametangulia ndio uzidishe dua kuwaombea, wala usisubiri mfungo tatu mpaka mfungo tatu. Kila siku, kila wakati unahitajika uwaombee dua. Hiyo ilikuwa ni nukta ya pili tunajifundisha katika aya hizi tatu. Lakini nukta ya tatu, tusiwe sisi ni maselfish, tusiwe tunaziangalia nafsi zetu na familia zetu tu, lakini tunajifundisha kumbe Nabiiullah Ibrahim, Nabiiullah Nuhu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hawakuangalia hilo. Walitufundisha pia tuwe tunawaombea na wenzetu dua, waumini wote, Waislamu wote tunawaombea na wao. Mwenyezi Mungu awasaidie wao. Ukiona uwezo wa kumsaidia, msaidie kihali. Ukiona uwezo wa kumsaidia, msaidie kimali. Ukiona uwezo wa kumsaidia, msaidie hata kama ameshakwenda barzakh mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kaburini kamuombe dua. Tusiyafanye makaburi haya kuwa ni njia ya kutoka mtaa wa kwanza kwenda mtaa wa pili. Mle ndani wamezikwa baba zetu, mle ndani wamezikwa mama zetu, mle ndani wamezikwa majirani zetu, mle ndani wamezikwa maswahiba zetu, mle ndani wamezikwa Waislamu wenzetu, pia wamezikwa waumini wenzetu. Tunafanya nini kwa mafundisho wa aya hizi tatu? Tusiwe ni maselfish tu kwamba tunapita hata kutoa salamu, kuombea dua hatufanyi. Unapita na yako, mnakwenda mnaongea mipango yenu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabiiullah Nuh alayhi salatu wasalam na Ibrahim alayhi salatu wasalam, hawa wote wanatufundisha tujiombee sisi, lakini tusiwasahau wazazi wetu, lakini tusisahau kuombea wenzetu ambao tulikuwa nao. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepata kubwa ambalo tumejifundisha na nukta hizi tatu kupitia aya hizi tatu. Kuombeana ni jambo muhimu na kusaidiana ni jambo muhimu, lakini kuwasaidia wazazi wawili ni jambo muhimu zaidi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tusaidie kuwa ni wenye kusikiliza mambo ya kheri na kuyafata, na Mwenyezi Mungu atukutanishe kuwa ni wenye kheri kama jinsi mwenyewe alivyosema, Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Tabarakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bi ayatin wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alladhi adda amanatahu wa nasaha al-umma wa jahada lillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd, ayuha al-muslimun, usikum thaniya wa nafsi khati'a bi taqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika Uislamu, na ukusieni kwa mara nyingine bila kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kuna mafanikio duniani na akhera. Ndugu zangu katika Uislamu, tukiwa bado hotuba yetu hii ya pili ni mwendelezo wa hotuba yetu ile ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba tunahitajika tujiombee dua, tunahitajika tuombe sana msamaha, lakini pia inahitajika tuwaombee wazazi wetu wote wakiwa hai, wakiwa wamekufa, lakini tuwaombee wenzetu wakiwa Waislamu na waumini mbalimbali duniani wakiwa hai ama wakiwa wamekufa. Tukipita sehemu ambazo walizokufa ambapo ndipo wanapozikwa, basi tunahitajika tuwasomee dua, tunahitajika tuwaombee dua, wala jambo hilo sio haramu. Jambo hilo lina athari ndani ya Qur'ani, lakini pia lina athari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimfata hayo majambo, tukiyafanya haya yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametupa majambo kheri. Ukienda kumwombea ndugu yako, ukienda kumzika ndugu yako, usifikirie umemzika ndio umemaliza. Unapomwombea dua usifikirie kwamba dua ile haipati. Unapokwenda kumtembelea usifikirie yeye hakuoni, anakuona sana kuliko wewe unapomuona. Anaitikia salamu yako na anafanya mambo mbalimbali ambayo wewe huyaoni, wala usifikirie jambo hili halina athari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri alioishi katika dawa miaka 23 hakuliacha jambo hili limepita hivi hivi, alilieleza.
Akalifahamisha kama jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza katika Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini? Tukiangalia hadithi iliyotokea na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, anasemaje Mtume? Ma min ahadin mara biqabri akhihi mu'minin kana ya'rifuhu fi dunya fasallama alayhi illa arafahu wa radda alayhi salam. Huyo ni Mtume Muhammad anatuambia, ma min ahadin, mmoja yoyote yule ambaye mara biqabri akhihi, amepita katika kaburi alipozikwa ndugu yake, amepita katika eneo ambalo kazikwa ndugu yake, tena akhihi mu'minin, muumini amezikwa katika makaburi yayo, akapita pale. Akipita pale, kana yaarifuhu fi dunia, alikuwa anamfahamu duniani kama ni ndugu yake ama ni muumini mwenzake. Ukipita pale kisha fasallama alaihi, ukatoa salamu kumsalimia, ukatoa salamu kuwasalimia, illa arafahu, Mtume anatuambia illa arafahu, isipokuwa utakupita ukamsalimia atakutambua tu kama wewe unamtolea salamu. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo tu, waradda alaihi salam, na yeye anakurejeshea salamu. Ukipita juu ya makaburi amepozikwa ndugu zako, wamezikwa wauminio, wamezikwa majirani zako, wamezikwa masahiba zako, ama ukakusudia kwenda wamezikwa wazazi wako, ukafika pale ukatoa salamu, kwanza yeye yule aliyekuwepo mle ndani atajua nani kaja juu ya kaburi yako au nani kaja kwenye makaburi haya. Ukitoa salamu, isipokuwa atakufahamu na yeye atarejesha salamu kwako. Utapata thawabu ya kwenda kumtembelea, utapata thawabu ya kumtolea salamu, na utapata kheri mbalimbali kwa sababu yeye anakuona. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo majambo si majambo ya hivi hivi, wala si majambo yasiyokuwa na athari. Mtume ndo anatueleza hivyo. Hata naklan ya Ibn Taymiyyah ambayo kasema kutoka kwa Abdullah ibn Mubarak, anasema ni thubuti hadhihi alhadith, ni maelezo ambayo yanaelezwa juu ya kuthibitisha hadithi hii ambayo utaipata katika Majmu'ul Fatawa. Ukienda katika Majmu'ul Fatawa ule mujalladi wa 24 ukatembelea ukurasa wa 331 utakuta habari hizo zipo na hadithi himo, na Ibn Taymiyyah kutoka kwa nakala ya Abdullah ibn al-Mubarak anathibitisha kwamba maiti yule hakuona na hakusikia. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuacha majambo haya yanapita tu hivi hivi, isipokuwa kila nukta alitufundisha. Nini maana yake? Tunapopita katika makaburi, tusifanye tu makaburi kuwa ni njia, lazima tunufaike na wale ambao tuliowazika kwa kuwaombea dua na kuwatolea salamu. Hili jambo Mtume kalieleza wala halina mashaka, na Allah subhanahu wa ta'ala katueleza kupita kwa Nabiiullah Ibrahim, katueleza kupita kwa Nabiiullah Nuhu, akatueleza kupita kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo Mtume akatwambia hakuna yoyote atapita kwenye makaburi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atairejesha roho kwa yule ambaye uliomtolea salamu, kisha yeye atakurejeshea salamu. Nakala nyingine ya hadithi hiyo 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 ambayo tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna rajulun min rijal ambaye amepita juu ya makaburi au akapita sehemu alipozikwa wenzake kisha akatoa salamu, fayusallimu alayhi, akatolea salamu alaikum ya dara qaumil mu'minina. Akitoa salamu hiyo tu, illa radda Allahu alayhi ruhahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atairejesha roho yake. Ifanye nini? Hata yaruda alayhi salam, mpaka na yeye amrejeshee salamu. Hii ni hadithi. Maiti wanaona, maiti wanasikia, na maiti wanarejesha salamu. Hii ni nakla imo ndani ya vitabu. Rejea katika Majmu'ul Fatawa, ukienda kwenye ukurasa wa 303, 304 utakuta habari hizo zimeandikwa, mujallad wa 24 unamkuta Mtume Muhammad Ibn Taymiyyah na yeye kaithibitisha hadithi hiyo kuwa ni sahihi, na wanakusikieni maiti wala msiwaogope. Kupitia mafundisho ya aya zile tatu, kwa yale nukta tatu tulizojifundisha, hatuna maana tunapowazika ndugu zetu tuwaache. Tusikae tukasubiria kila mfungo tatu ndio tuwaombee dua. Tuendeni kila siku. Huwezi kila siku, basi kila yauma aljumaa ndio siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujazaneni makaburini kwenda kuwaombea dua na kutafuta kheri na baraka zitokanao na mabwana wale waliolala mle ndani.
Wazazi wetu wamelala, wakituona watatufahamu tumeenda kuwatembelea, na wao watajisikia raha, watafurahi. Kule kujisikia raha na kufurahi na kuombea dua, faida tunazipata sana sisi, na wao wanaghfiriwa madhambi yao. Tuombeni Mwenyezi Mungu atusaidie kila la kheri, tusiwatupe wazazi wetu, tusijitupe wala tusiwatupe waumini wenzetu. Tuendeni tukawatembelee. Tukiingia makaburini yamejaa majani, watu wanapita tu wala hawajui alolazwa mle ni binadamu kama alivyokuwa wewe, anatembea kama ulivyokuwa unatembea wewe, na wewe usiku utatupwa mle ndani, utasahaulika. Wakati ukiwa mle ndani unamtegemea aliyekuwa hai, yeye ndio akusaidie kukuombea. Tusipite tu, twendeni tukawaombee dua, twendeni tukawaombee, wanatuona, wanatusikia, na Mwenyezi Mungu anarejesha roho zao kwa ajili ya kupokea dua zetu. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunayapata katika 41 surati Ibrahim, ambayo ni mafundisho kutoka kwa Nabii Ibrahim. Tunayapata katika aya 28 ya suratu Nuh ambayo tunapata kwa Nabii Nuh, lakini tunayapata katika 19 suratu Muhammad ambayo tunayapata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie kuwa ni wale ambao wanasikiliza maneno ya kheri na wanayafata, na tusijisahau, tujue hapa duniani ni sehemu ya kupita, tuombeane, tusaidiane ili Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia, na hapo ndio tutakuwa ni wacha Mungu wa ukweli ukweli, na tutamuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi ni wacha Mungu na maisha yetu tunapeleka ukiucha Mungu, na Mungu atatupa mwisho mwema. Tusimsahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alituhangaikia muda wote, na sisi Mwenyezi Mungu akaja kutufundisha katika Qur'ani kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an ashabil kiram, khususan minhum arba'atul kiram, amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala baqiyati min ashabihi al-kiram ajma'in. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر، وارزقنا نظر إلى وجهك الكريم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واذكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako?
والحمد لله على تمام والكمال، وأقيموا الصلاة، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.